Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mko poa. Thank you for the love, for the support. Nafurahia tena zaidi guys. So guys, niko ile maeneo ya Nikana Show guys, and I'm so happy for the support, for the love. Nafurahia sana. God our bless. Ndio. So follow Cynthia Dave pale TikTok, me TikTok Annita Dave, FB Annita Dave, YouTube, hapo kwingine Instagram Annita Dave. So,
Hukuangi Twitter.
Sijui venye ina cooperate na operate wangu aje. So, guys, aim yetu ni tufikie Senior Dave na tumpite na mtu mmoja tu, hatutaki wengi, only one person.
Watume kwangu, nataka 20K subscribe.
Mnamsikia? I hope mmemsikia.
Hawajasikia.
So my Pizzy Tycoon anasema anataka 20 peoples. 20 peoples ama 20 20K subscriber For now.
20K now. Yeah.
Oh. Mumfuate hapa, mumfollow. Anasema everyone ni Mpizi Tycoon ama?
Yeah, Mpizi Tycoon Entertainment.
So, guys, niko na mgeni hapa kwa Nikana Show. Leo si tracking. Yeye amenituma, ameniita hapa like hebu tuseme ni kama emergency, si ndio?
Emergency.
Yes, tumekuwa tukiongea na yeye but akaniambia Anita, sitaweza kukaa hapa nikijionea kenye naona, kenye nasikiza, nasikia. Unaona? Mi nikaona juu nimeshamaliza mambo yangu masaa ya juu asubuhi, kuna kitu nilikuwa nafanya and kuna mwingine nilikuwa nimeenda kusaidia, nikasema pia nikuje nimsaidie cause kuliko nilale. Yes, niko na usingizi. I hope hata nyinyi mnaona kwa macho mimi. Usingizi yenye niko nayo ni God tu anajua. So nikasema nikuje nimsalimie, tuweze kuongea, tuone kama tutafanya hiyo kitu leo, but for the way amenielezea nikaona heri tuifanye saa hii, si ndio? So stay tuned, tumsikize na sasa tumkaribishe tusikie shida iko wapi. Karibu sana mgeni wetu.
Yes.
Uko aje?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Aha, kwa majina?
Kwa majina naitwa Brian Kimani.
Brian Kimani.
Yeah, I'm fine.
How are you, Brian? Sasa nieleze. Venye umenieleza, tueleze shida iko wapi Brian?
Oh, shida ilianza so baba yangu huwa anakuanga nini driver.
Okay.
Truck driver anaendeshanga hii malori ya makampuni kupeleka mizigo Namanga kwenda Tanzania nini.
Hizi za mbalimbali.
So huwa anakuja after once a month.
Okay.
Hakujangi regularly nyumbani. So mam vile sasa daddy hakujangi regularly, mama akona pastor fulani huwa wanakujanga kwa nyumba wanaomba. So tulikuwanga tunaenda kanisa kitambo but akaanza kuninyima kanisa.
Mama yako akaanza kukuambia usiende kanisa.
Akaniambia usiende kanisa. Akaniambia ubaki. Anaanza kunikemea ati natumia nini madawa za kulevya sijui nini nini nini. So haifai uende kanisa. So kuna kuanga na pastor, huyo pastor sijui anaitwa nani, huwa anakujanga, wanaingia ndani ya nyumba, wanajifungia. Tuseme mi nikiwa ndani wananifukuza, wananiambia toka, haifai ukuwe hapa, enda enda penye unaenda, usirudi, rudi jioni. So hiyo kitu imekuwa ikiniuma sana, wakinifukuza nini nini na kenye mam na huyo pastor wanasemanga wanaomba huko ndani, sijui huwa anafanyanga nini. Yeah.
Okay. Nimesikia. Basi nashindwa mbona akufukuze kwa nyumba?
Na hata kama anakukemea na kuambia unatumia madawa, mbona sikukaribisha kwa hiyo maombi muombe ndivyo maybe akiwa unatumianga hiyo roho ikutoke.
Anakataa kabisa, anasema haifai, haifai ukuwa hapa ndani. Huwa anakataa kabisa. Hadi nimeshindwa, ndio nikaamua leo nikuite. Kama leo amenifukuza.
Kwa hivyo pia leo pasta yako.
Pastor ako amenifukuza tu, ndio nikaamua nikuje nikutafute.
Umefanya vizuri. Lakini guys, hiyo kitu iko poa kweli. Utafuta, yani una pasta anakuja kwa nyumba lakini unafukuza mtoto asiombewe. How? Na asijuane na pasta. Si akiwa ni Pastor Lil, si anafaa kuombea mtoto arekebishe akiwa anatumia madawa. Si ndio? Wewe unatumianga hizo madawa mama yako na anakuwekelea.
Hii ni allegation tu kenye ananiekea njo ini discourage nisiende kanisa.
Okay. Na sasa nielezee. Umesema pasta leo ako kwa nyumba. So that means tukitoka hapa nikuulize kwenyu ni wapi, utanipeleka hadi kwa nyumba.
Yeah, nakupeleka.
Ni okay.
Yeah.
Ni kujenga umejenga ama ni kukomboa umekomboa the same same plot your mom?
Tumerent plot.
Plot.
Yeah, tumerent.
Oh. Kwa hivyo we yes, kuna room yako na mama yako kuna room zake.
Yeah, kuna room yake.
Okay.
Yeah.
So tutafanya hivi, unionyeshe tutaenda aje, tuende hadi kwa nyumba, tuende kuona kama tutawapata. In case tuwapate is okay. Tutaona kama ni maombi, na tukipata ni maombi, tutajifanya hakuna kitu tulikuwa tunakuja kufanya, ni maombi tu tulikuwa na sisi tukae hapa tuanze kuombewa, si ndio?
Yeah.
So tunaenda aje?
Tunaenda hivi.
Oh, hivi. Sawa. So guys, I think tutaenda na nyinyi pamoja tuweze kuona kama ni ukweli kuna kitu ina happen, si ndio?
Yeah.
So lakini usichukulie kwa ubaya. Maybe mama yako ni venye hataki kushida yani hataki kushida akishughulika na wewe juu maybe anaonanga utakangi mambo na church.
Hapana, unajua shida ni huwa anajifungia ndani. Hata kama ni kuomba, eh? Si unafungulia mlango ama watu ama unaita tu watu wakuje wanini tushiriki wote kuomba, lakini huwa anajifungia ndani na kunifukuza. Umeona?
Anakufukuza.
Ananifukuza kabisa. Yeah.
Sasa mbona akufukuze? Unajua hiyo ndio. Oi, sorry. Hiyo swali ndio ninajiuliza, how comes akufukuze na ni maombi mnaomba na anaomba na pasta? How? Na tukikaribia kufika uniambie venye tunaenda. Oh, hapa. So ni kazi. So na sasa wewe hujaikaa chini unamuuliza, mama, mbona unaniambianga nitoke kwa maombi niende? Kwani
Sijawahi muuliza. Huyo mama wangu anakuanga arrogant sana. Yaani ni mkali sana. Huwa ananikemea, yaani ni huyo madhe mwenye ako tu na kelele mingi.
Kelele mingi.
Kelele mingi sana. Yeah.
Kitu ingine ni babako, na ukimpigia simu mwambie mam, kuna kitu amechange kwa nyumba, ana shida akiniambia hivi na hivi. Umeshaiamua kumwambia vitu kama hizo zenye zinafanyika kwa nyumba?
Hapana, sijaiambia dad. Yeah.
Hujaimwambia.
Sijaimwambia.
Ni wewe tu uko kwa hiyo nyumba ama kuna watoto wengine?
Ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yangu.
Ndio.
So you are the first person to kuzaliwa kwa hiyo boma na the last person.
Yeah.
Okay.
The first and the last.
The first and the last.
The beginning and the end.
Eh? Kai, mbona mamako mna saizi ana kwani ai how? Eh?
Kama mimi.
We at least hebu niache kuongea. Babako si ameoa. Na huyo ni baba yako real ama ni mamako alioleka na wewe?
Hapana, huyo ni baba yangu kabisa.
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 Na mbona si dunke mama yako kamimba kengine? Mkuwe wawili at least. Mtoto mmoja.
Sasa unajua anakuanga na kazi mingi kuendesha matrucks nini.
Tunaenda aje? Hivi. Oh.
So anakuanga na kazi mingi kuendesha matrucks, so huwa anakaanga sana kukuja. Eh. Si nimekuambia anakujanga once a month.
Ai. Kwani hizo once upon si anapora aje? Haka kamwezi. Lazima nigonge mtu wangu kake.
Pigilie nyuma.
Anaacha akiwa amepigilia, akirudi anapata mwezi 8, akirudi mwezi ingine alishazaliwa mtoto, ndio hiyo inaisha, si ndio?
Ni once a month. Unajua anaendanga Tanzania, Rwanda kupeleka mzigo. So anaweza travel for almost nini? Almost a month akienda.
A month.
So anaweza kujanga once a weekend moja.
Sawa basi. Oh, ni hapa. Yaani kuna mtu amefunga. Alafu funge. We. Ni huku. Nisi ni kwa mamako usiingie, unaogaoga nini?
Hili mambo gani?
Ni nini Kim? Kim, ni nini? Ni nini wachana pasta Kim?
Huyu pastor huyo
Kim.
Naweza kukataa na
amekuwa
Ni nini Kim, wachana pasta?
Hapana. Hapana, hii ni mambo gani?
Achana pasta Kim.
nguvu zote za giza naweza kukataa na vunja vunja nguvu zote.
Huyu pastor anavaa shati ya nini? Nilikuambia mambo Kenya anafanyanga huyu pastor.
Kim, Kim, Kim.
Sawa.
Pasta na hana nguo.
Ambazo zinaweza kunitafuta naweza kuvunja
Nilikuambia,
Hana nguo.
vunja, navunja
nilikuambia, nilikuambia ana nguo aje?
Kim, achana na pasta.
nguvu.
Huyu ni pasta
Wewe
Ona vile mama amejivaa,
alikuwa ananiombea.
hujui maneno za Roho
ona vile anajivaa,
Hivi
Mtakatifu, hujui maneno za
ona vile
penye huko ndiko
Roho Mtakatifu,
anajivaa.
inasaidika.
Hapana, hapana.
haujui maneno za Roho Mtakatifu.
Kim, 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 tulia, tulia.
Achi.
Hapana,
Roho nakataa,
Kim,
hapana,
navunja.
tulia.
hapana, hapana, hapana,
Huyu kijana wako nilikwambia ako na mashida, ako na anatumia
Tulia Kim.
hapana, hapana.
mihadarati.
Unafanya nini dad?
Na
Hii ni mambo yenye mnafanyanga.
hii ni
Ana
Hii ndio wanafanyanga.
Hii ni Roho Mtakatifu.
Hebu niwatolee hii
Ni maombi tulikuwa tunaendelea
Tunaomba, tulikuwa tunaomba.
waone vizuri.
kufanya. Ilikuwa ni maombi.
Hakuna ya maombi hapa, hakuna ya maombi hapa.
Tulikuwa tunaomba.
Hii ni
Hapana,
Tulikuwa
maombi, ni maombi.
hapana, hapana.
tunaomba.
Hakuna maombi kwa pastor.
Wewe hii ni Roho Mtakatifu. Wewe huwezi elewa maneno ya Roho Mtakatifu.
Hakuna, hakuna pastor, hakuna.
Tulikuwa tunaomba.
Toka ripra zeke kama prakash.
Tulikuwa tunaomba.
Naweza kukataa hizi nguvu zote.
Mlikuwa mnaomba aje
Tulia.
Naweza kukataa.
mama? Hakuna.
Tulikuwa tunaomba Kim. Haoni si umenipata ameniekelea
Lazima tupigie dad. Lazima tupigie dad.
Nakemea hizo mapepo zote ambazo
mikono.
Lazima tupigie dad.
nilikwambia huyu kijana wako anatumia
Hapana.
Tulia, tulia, tulia.
mihadarati. Huyu kijana wako anatumia mihadarati.
Hapana, nimekataa.
Tulia, achana na yeye pastor.
Hapana.
Tulia tuongee.
Nilikuwa nimeona sasa vitu yenye anafanya. Hii ni aibu gani anakuletea?
Tulia tuongee. Tulia tuongee Kim.
Naweza kukataa, navunja.
Pastor.
Tulia, tulia.
Nachana na mimi.
Kim, si tulie. Kim,
Uniachilie.
Anatulia wewe umechizi.
achana na pastor.
Riba prakash.
Tulia tuongee.
Unadanganya
Tutaongea, tutaongea basi.
Hii ni maombi
pastor
Tutaongea, tutaongea.
tulikuwa tunaomba. Ni maombi.
Pastor lazima
Riba.
Tutaongea.
aniambie.
Maombi na nabii na mama yake akuje kwa
Nakataa na nguvu zake
Maombi aje?
nyumba.
Maombi aje?
Tutaongea. Alikuwa
hii ni
Mama, wewe
ananiombea.
maombi.
unaniambia nisiingie ndani ya nyumba. Mbona?
Si
Hadi saa 10.
Nisiingie hadi saa 10.
nilikuwa nimekuambia ukikuja
Kwa sababu
Saa 10.
unipigie.
wewe
Hapana.
Mbona hukunipigia?
Hadi saa 10 aje? Hapana.
Aya kupigia na nikuwa wanakuja. Si kwani alikuja?
Na ni kwetu.
Roho Mtakatifu, huyu kijana anatumia
Na dada yuko.
Tulia.
Hapana, hapana, hapana.
mihadarati, ndio maana hatutakangi akuwe.
Tulia, tulia.
Lazima akuje angalie mama yake.
Hapana. Hapana. Si lazima nione.
Wewe zima hiyo kitu yenye unamulika huko.
Unamwambia azime nini?
Wacha
Wewe
Hakuna, hakuna
kumulika
zima hiyo
pastor.
hapo hivyo.
kamera wewe.
Wewe.
Zima hiyo kamera. Nini hizi unaleta
Na
Hakuna, hakuna kuzima.
kwa nyumba Kim? Surely unaleta kamera kwa nyumba.
Mnafanya nini? Ili
hizo ni nini?
Tulia, tulia.
hakuna.
Tutaongea basi.
Hapana, hakuna
Mnaongea nini?
Unajua nakulaani,
kuongea, hakuna kuongea.
Hakuna kuongea hapa, ni
nakulaani kijana.
Hakuna kuongea,
wewe
Tulia basi,
hakuna kuongea.
Nakulaani.
wacha pasta basi
Sasa
Nakulaani
avae nguo.
nikuulize, nikuulize, ulikataa niingie kwa nyumba, si ndio?
kijana. Nakulaani. Roho Mtakatifu.
Kumbe hii, wacha nikuambie, hii imekuwa for almost 3 months now.
Hapana.
Wakininyima niingie ndani ya nyumba
hadi saa 10.
Hatuko tunakunyima wewe ukiwa kwa nyumba unasumbua.
hadi saa 10 ifike. Hadi saa 10 ifike.
Anasumbua na kwani ni mtoto?
Anasumbua, anatumia mihadarati kila siku akija hapa hivi. Unajua roho yake, roho chafu ndio inamsumbua.
Kila siku nikikuja hapa wananifukuza, wananiambia toka.
Na mimi nikakwambia,
Usiingie. Usiingie.
ukiingia kwa nyumba ama ukitaka kukuja unanipigia simu ndo nakwambia kama niko ama siyuko.
Usiingie.
Mbona hukunipigia simu?
Yuka aje nikupigie simu aje na hapa ni kwetu.
Sasa si lazima uniambie kama
Na hapa ni kwetu.
Kukataa nguvu zote ambazo
unakuja.
Hakuna, hakuna.
zinaweza kuleta mwakiko. Naweza kukataa.
Acha vurugu. Acha vurugu Kim. Acha vurugu.
Unjo analeta shida kwetu hapa.
Acha vurugu.
Ni maombi mimi najaribu kwa
Hapana. Alikuwa ananiombea. Kim, acha vurugu.
Unjo anatuletea mashida.
Acha vurugu.
Anatuletea
Unaona unaletea mashida kwa nyumba.
Acha vurugu.
mashida kwa hii nyumba.
Pasta mgani huyu?
Acha
wachana na mimi,
Uni
vurugu.
ni maombi.
Wewe wacha
Nakulaani kijana.
pasta aina gani?
kurekod, acha vurugu.
Uni pasta aina gani?
Acha vurugu.
Huyu si pasta.
Nakulaani kijana.
Uni pasta aina gani?
Unafurahi nini?
Nakulaani kijana.
Unanilala ni nini?
Unajua huyu ni pastor, unacheza na mtumishi wa Mungu.
Nakulaani kijana.
Wachana na yeye.
Hakuna mtumishi wa
Unajua
Huyu
Mungu aje.
nakulaani kijana,
ni mtumishi wa Mungu.
Mnafanya nini?
Huyu
hautafanikiwa.
Mnafanya nini kwa nyumba?
ni mtumishi wa Mungu.
Hauwezi fanikiwa kijana.
Hakuna, hakuna.
Hauwezi
Acha hizi story.
Nifanikiwe aje?
fanikiwa kijana.
Wewe mbona
Hauwezi
Nifanikiwe aje?
usimuombe?
fanikiwa.
Mbona usimuombe?
Si nitaua
Mbona usiniombee?
Mbona usimuombe?
tunamwombea.
Kama natumia dawa za kulevya,
Mbona
Wewe huyu
mbona usiniombee
usimuombe?
kijana hatakaji maombi.
ni change? Sitaki aje na mnanifukuza.
Tumemwombea, tumejaribu kumwombea, tumejaribu kumwombea huyu
Sikukufukuza,
Mnanifukuza.
kijana.
Nini nikufukuza?
tunakufukuza.
Mnaniambia hadi saa 10.
Hatukufukuzi.
Si mlinifukuza?
Hapana, tukukufukuza, hapana.
Si mlinifukuza? Sasa mbona mnaniambia nini saa 10?
Tukufukuza. Hapana, wacha vurugu.
Saa 10
Hadi saa 10 aje?
Anakuja kufanya nini? Ndipo akuwe ametoka ameenda.
Sasa saa 10 ndio masaa yako unafaa kuingia kwa nyumba.
Niingie kwa nyumba aje? Si hapa ni kwetu.
Na si uko shule, si uko campus.
Si hapa ni kwetu. Hakuna.
Ukikuja nyumbani lazima unafaa unaniambia.
Hakuna, nikuambia aje, nikuambia aje na hapa ni
Hakuna, anakwambia aje?
Unafaa unaniambia ndo kama najua unakuja.
kwetu. Nikuambia aje?
Roho nguvu naweza kukataa nguvu zote ambazo zinaweza kuharibu nguvu za laana na wewe kijana, wacha kukumbana na Roho
Hakuna, hakuna. Hakuna. Hii lazima nataka alafu tutapigia dad simu. Umesikia?
Acha vurugu, acha vurugu.
Mtakatifu. Wacha kusumbuana na Roho Mtakatifu.
Huu pasta, wacha nikuambie, huu pasta atafanya eh?
Tulia, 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 tulia pasta.
Na kemea nguvu zote za
Ah, acha vurugu. Gibbs, wacha vurugu. Ninakukataza.
kemea nguvu zote za giza.
Acha vurugu.
Acha na yeye.
Kuvunja na kukata.
Acha vurugu.
Na
Acha na yeye.
Acha vurugu.
kulaani kijana, ulaaniwe.
Acha vurugu.
Ulaaniwe, hautaendelea.
Analaaniwa akiwa kwao.
Hautaendelea.
Nilaaniwe na niko kwetu.
Roho Mtakatifu unaweza kusumbua, Roho Mtakatifu anaweza kukulaani.
Pasta, acha.
Hautaendelea, hautakuwa.
Huu pasta huyu
Hapana.
Hautaendelea. Hizi mapepo ambazo zinaweza kusumbua
Kaa chini.
lazima tupigie dad.
ni mapepo zinaweza
Si tupige dad.
Sawa basi tulia, tutampigia baadaye.
kusumbua. Basi mapepo
Hakuna
Baadaye kwa nini?
ambazo zinaweza kusumbua
baadaye aje.
Yeye anajua
nakataa.
Aje.
unaombeangu kwa nyumba.
Wacha nakataa.
How comes unaweza kuja kuombea kwako kwa nyumba ukiwa umekaa hivi?
Aje.
Pastor hana shati.
Umekaa hivi. Pasta hana shati.
Hii ni maneno ya Roho Mtakatifu.
Pasta hana shati.
Unajua Roho Mtakatifu akishuka huwezi jua kitu inaweza fanyika.
Alikuwa ananiombea, hakuna kitu yenye ilikuwa inaendelea.
Hakuna.
Roho
Hakuna.
Hakuna kitu
Hakuna.
Mtakatifu hawezi jua kitu inaweza
yenye
Kwani na wewe
kufanyika.
inaendelea.
unakuja ukujagi na msimamii wako?
Hapana, si yeye ni huyu ni mshirika wangu na nilikuja kumuombea.
Kumwombea bila
Bas.
Na naendaga kwa manyumba tofauti
nguo.
Mbona
tofauti. Si hapana, ni roho ikikuja unajua huwezi elewa nini venye nafanya.
Maombi inaingia bila nguo.
Inakwambia inakupea direction.
alafu mam huwa ananinyima niende kanisa.
Zima hiyo kitu.
Eh.
Ananiambia natumia dawa za kulevya sifai niende kanisa.
Mhm.
Na hiyo ni allegation.
Mm.
Hata hivi sasa tulikuwa tumekuja kukuombea wewe.
Hataki niende kuniombea aje na
Unamwombea bila yeye kujua
Tulikuwa
mulinyinyima.
hayuko.
Na mulinyinyima.
tunamuombea kwa nyumba.
Tunaomba.
Sikiza kwanza, tulikuwa tunaomba tukiwa na pasta aniombee na pia we mwenyewe akuombee.
Ndio Roho Mtakatifu unajua inaweza kila mahali.
Hapana, akuombea aje?
Anakumwombea, wewe si unaombea ukiwa hapa.
Si tunakuja kuombewa kama familia.
Ni venye wewe unakuanga busy.
Eh.
Wewe
Si tunaombewa kama familia.
Tulikuwa tunakuombea kwa sababu wewe unatokanga kwa nyumba unaenda.
Eh, inafaa kuombewa kama
Mam, huwezi take granted dada yuko unaanza kuleta pasta hapa na mambo kenye vile imeonekana, mambo kenye mmefanya si mzuri.
mimi hata kama dad wako wako mimi nitakuja bado kuomba.
eh.
Si hata si
Mimi nitakuja kuomba.
Utakuja kuomba aje? Kama ukuji kuomba kama mimi niko, utaomba kama dada wangu huko?
huyu pasta pia
Wewe unakuanga busy na hakuna kitu unafanya.
huyu pasta pia anakujanga hata wakati babako hapo, ni venye hajai mpata.
Nakujanga hata babako akiwa nakujanga hapa hivi.
Hapana.
Nakujanga hapa hivi.
Hajaipata mtu ana travel hivyo.
Wacha nikwambie.
Hapana, huwa anakuja hapa.
Huwa
Wewe huyu kijana anapenda kutembea.
anakujanga once a month.
Na hiyo once per month asiye anampatanga pasta.
Anakujanga tu kutusalamia
Ni venye
Mhm.
na kurudi.
anapitanga mapema.
Kwa sababu anaweza kuwa kwa barabara for almost a month akiendesha, ni si unajua truck driver.
Mm. Mm.
Huu pastor sahi ni 3 months akikuja kuomba kila siku.
Hata tulikuwa tumepanga. Hata huyo baba yako tulikuwa tumepanga akuje kwa church aletwe anakuja time wapigiwe simu wamlete.
Kila siku. Hata kama ni maombi, hata kama ni maombi, unakujaje kila siku nyumba ya mtu? Kila
Ehe.
Si kila tunakuja, si kila siku tunakujanga,
siku. Kila siku.
Kwa hii boma
hatukujangi kila siku.
Bas, mam aendi kazi.
yangu kumekuwa na shida na ndio maana huyu pasta anakujanga.
Umeona?
Mm.
Mama aendi kazi, ni kukaa tu hapa na pastor.
Aidangi. Mm.
Naombewe.
Hapana, kazi kuna shida ambazo zinakumba hii familia.
Aombewe.
Na shida moja pia wewe ni shida ambayo wewe huoni maisha yako, unatumia mihadarati, unafanya vingine, wewe pia mwenyewe uko na shida.
Shida gani? Shida gani? Shida gani? Shida gani? Shida gani?
Ndio maana tunakuja kukuombea.
Huu pastor ndio ako na shida.
Hapana, hapana, mimi
Ako na shida huyu.
Ametenganisha, anataka kutenganisha familia.
hapana, si najaribu kuunganisha na kuwaunda muendelee kuishi vizuri.
Baba na
Tunajaribu kuwaundia maisha kwa maombi. Unajua wewe ukuangi hapa hivi. Tunakuitanga ukuji.
Na tena wewe nikikupigia simu kuja maombi
Wewe mwenyewe ndio ukujanga.
mama wacha
unakataa.
Hakuna.
kukaa na uliambia kijana wako ikuje saa ngapi? Saa 10.
Nilikuwa namwambia akuje jioni saa 10 kwa
Unajua nini?
Hata leo tulikuwa tunataka kufanya kesha huyu kijana akiwa kwa nyumba, tulikuwa tuna plan kuomba usiku mzima.
sababu
Kesha gani?
Mlikuwa mmempanga akuwa amejipanga kwa maidi yake
Hatukuwa tumepanga kuwa
Yeye
kuna kesho.
karibu, ndio tulikuwa tumejipanga.
akuwe pastor ama yeye akuwe
Eh.
tulikuwa tumepanga tu akikuja akuje
Anakuja tu kama mshirika. Muombe.
Huu pastor anatupima.
kama mshirika tumuombee.
Hapana,
Na
Huu pastor anatupima.
tunakuja kumuomba.
Huu pastor
Anatupima huyu.
Hapana, tulikuwa tumepanga hivyo. In fact, sijui hata hawa ni wakina nani umeleta.
Ni akina hao.
ni
Hawa ni
tena umeleta watu wa
hawa.
wakina nani?
Ni akina hao.
Kwanza nashuku
kamera wa nini kwa nyumba
Ni hawa.
wewe hivi.
sasa? Watu wa kamera umewaleta kwa nyumba wafanye nini?
Hii mambo kenye hii mambo kenye mnafanya lazima kila mtu aone.
Hapana.
Pastor mwenye hata anajua box.
Hata akiona haina shida, ni maneno yote.
Eh.
Hapana, maneno yote hii vitu yote.
Pastor anajua box.
Hii ni
Hapana, siku hizi maneno imebadilika.
Siku hizi mapasta wananyoa hivi.
Watu wananyoa box, hata ukiangalia Pastor T wote wamenyoa. Nywele si neno la Mungu inaangalia roho, haiangalii nini?
Ukweli pasta.
roho na kenye unafanya.
Haiangalii kichwa, haiangalii nini?
Wacha vurugu
Huu pastor huyu
Haiangalii mwili venye inakaa.
Kim, wacha vurugu.
Nakemea nguvu zote ambazo zinaweza, najua ni pepo linakusumbua, pepo naondoa. Toka,
Ah,
Pepo ni unamrushia hizo mapepo.
toka ndani yake. Toka, toka ndani yake. Toka ndani yake.
Ni wewe
Toka na niwenjo.
Wacheni vurugu.
unamrushia. Ni wewe unamrushia hiyo pastor wa aina gani
Toka ndani yake. Naweza kukataa
Wacheni vurugu.
huyu?
Hata mimi nimeshangaa na huyu pastor huyu.
hapana.
Pastor wa aina gani huyu?
Eh?
Huyu kijana ameposesiwa na mapepo, ndio maana ana behave hivi.
Heri wa kuexpose wa expose pastor kama huyu.
Hapana. Zima, zima hiyo nini.
Cheke maneno, hakuna kuzima,
Usijaribu
Kwani hizo vitu zako zenye
hakuna kuzima, hakuna kuzima.
Toa hiyo vitu zima.
unatumia siku hizi leo zimeona ukuje tu kwa nyumba uanze hata ukuje na watu wa kamera?
Lazima hata wewe mama lazima ukuexpose. Lazima kuexpose.
amaishi kuwaona.
Hii ni aibu gani?
Lazima.
Eh?
Nimeishi
Unaona huyu mtoto hii
Amechoka.
nikiona inanuma, inanuma.
aibu yenye amekuletea. Unaona huyu kijana aibu yenye amekuletea sasa.
Nimechoka.
Nimechoka.
Umepata akiniombea, hakuna kitu tulikuwa
Nimechoka.
Si umepata tukiomba?
tunafanya.
Si tulikuwa tunaomba.
Hakuna kuomba aje,
Tulikuwa tunaomba.
Si tulikuwa tunaomba.
kuomba aje.
Ni kwani tumepata tukifanya
Tulikuwa tunaomba.
Hakuna kuomba.
nini?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Gani hiyo?
Hii.
Gani?
Wapi?
Hii ni nini?
Gani?
Hii ni nini?
Gani?
Mkuje muone. Hii ni nini?
Hiyo gani hiyo?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii ni yako hii gani?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Aya.
Hii ni nini?
Gani?
Gai.
Hii ni nini?
Wacha kuficha.
Ah, usifiche, hakuna
Wacha
Hii
kuficha.
kuficha.
vitu ulikuwa wewe ndio uliweka hivi.
Hii sikize, sikiza, sikiza.
Hii vitu wewe ndio umeweka.
Tumeweka aje?
Umeiona aje?
Tumeweka aje? Si umeona tukiingia hapa?
Sikiza.
Hii mama, hii ni nini?
Hapana, hii vitu yote ulikuwa umepanga.
Explain. Hii ni nini?
Pasta
Hapana,
Hii ni nini?
mnatumia kondo.
hizi vitu ulikuwa umepanga zote.
Ah.
Ah, mtoe.
Ameiona?
Lazima lazima
Pasta, pasta.
Zima hiyo.
watu waone. Hii ni nini?
Zima hiyo kamera.
Hii ni nini?
Pasta.
Hii ni nini?
Hapana.
Ah ah.
Hapana.
Tulikuwa
Kuja, kuja.
Pasta.
tunaomba Kim, hakuna
Hapana, hii
Pasta.
mambo ingine tulikuwa tunafanya.
Unaona hii? Unaona hii? Hii ni pepa yenye wametoa.
Kuja muone. Hii ni nini?
hapana,
Hii ni nini?
Eh?
hii vitu zinaku hapana.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hizi.
Hii ni nini?
Hizi.
Mbona unatoa unaficha na mguu?
Joy, Joy, Joy. Hakuna kuficha.
Anaficha na mguu kwa nini?
Hakuna kuficha.
Hapana, hii vitu yote hii, unaona aibu yenye huyu kijana amekuletea.
Pastor, hakuna kuficha. Mama, hata umeona kenye umefanya.
Yaani mama.
Nakwambianga huyu kijana wako ako
Hakuna aibu.
Yeah.
na mashida.
Hakuna aibu. Aibu ni yako pastor na mama yangu.
Huyu kijana wako nakwambianga analeta mashida.
Na kodo. Eh? Hii ni nini?
Mmetumia
Ma'am,
Hizi hazikuwa
hizo
surely.
hapa hivi, hizi vitu hazikuwa hapa hivi,
Surely hii ni nini? What is this?
hai.
hizi hazikuwa hapa. Hii wewe ndio
Mmetumia zote
Sasa
umeleta,
mmebakisha hii.
What is this?
hapana, wewe ndio uliweka hivi vitu hapa.
si tukae
Hii ni nini?
Hii ama hapana.
chini basi tuongee hii maneno.
Hakuna kuongea, hakuna kuongea.
Mbona
Zima hiyo
Hakuna
sasa?
kamera.
kuongea.
Zima
Si mimi ni
Hii ni nini?
hiyo kamera.
Hakuna
mamako, si mimi ni
Unaona aibu
kuzima kamera.
mamako.
yenye huyu mtoto kijana amekuletea sasa.
Mama, mimi ni mamako,
Hakuna aibu, hakuna aibu,
Unaona aibu yenye
nimekuzaa, unafaa
hakuna aibu.
ameleta.
unisikize.
Siwezi kukusikiza,
Unaona aibu yenye kijana amekuletea.
Anakusikiza nini?
siwezi kukusikiza, siwezi kukusikiza.
Unafaa unisikize.
Anakusikiza nini?
Na nilikwambia huyu kijana wako
Anisikize kwa sababu
Siwezi
ndio tatizo kwa hii nyumba.
Hiyo
anafaa
kukusikiza. Cheki,
hakusikia.
nisikize,
hii ni nini?
Huyu kijana ndio
niji-explain
Hii
tatizo kwa hii nyumba.
kwanza.
ni nini? Hii ni nini?
Hii
Unaona vitu yenye anafanya.
Anisikize niji-explain
na mnasema ni maombi.
Hii ni nini? Na mnasema ni maombi.
kwanza.
Hii vitu tulikuwa wewe ukiingia hapa tulikuwa
Tulikuwa tunafanya maombi.
Hey.
unafanya nini? Pepo zinakusumbua, pepo ndio zinakusumbua.
Hii lazima tutumie that picha.
Na nilikuwa nimekwambia hii ni
Cheki, cheki koti ya pasta. Cheki hii koti ya pasta.
hii koti.
Hii ni nini? Hii.
Meweka kwa mfuko.
Muone, hii ni koti ya pasta.
Mrudishie aende nazo amalizie.
Wacha nikurudishie uende.
Maybe kuna mti
Hizi vitu
Kuna mshiriki
kuna
hii hapa.
mwingine unamfanyia hivi,
mwingine
Hapana.
unaenda kumfanyia hivi.
unaenda kukula sasa.
Hizi vitu hapana, si hivyo. Si venye mnaendelea. Hapana, pepo ndo zinasumbua.
Hapana, hapana.
Hizi vitu zote hazikuwa hapa hivi.
Si hivyo venye unafikiria, hakuna kitu tumefanya, ni maombi tu tulikuwa tunafanya.
Hakuna kitu, ni maombi tulikuwa
Hakuna maombi hapa. Hii ni nini?
Tulikuwa tunafanya
ni wewe
Hii
maombi.
ukiingia kama ni maombi vitu
ni evidence.
Hii ni full evidence hii.
tulikuwa tunafanya,
Hii ni full evidence.
Tulikuwa tunafanya maombi.
tungefunga mlango.
Tulikuwa tunafanya maombi.
Tungefunga mlango. Tungefunga mlango.
Hii tumerekodi hii video ndio wakuje waone dada kuja aone
Hapana,
Hapana, hapana.
mambo kenye imekuwa ikiendelea
Wewe zima hiyo kamera
hapana.
na wewe pastor hiyo,
wewe. Mbona una record?
Wewe zima hiyo nini?
na wewe pastor hiyo kanisa yako itafungwa.
Kamera. Hapana,
Hapana, inafunga kwa nini?
Itafungwa.
zima hiyo kamera.
Itafungwa kwa sababu ya tabia kenye unafanya.
Zima hiyo kamera.
Umeona kenye umefanya?
Zima hiyo kamera. Wachana hii maneno.
Dad, hakuna, hatuwezi
Zima hiyo kamera.
Sasa si
kuzima.
Azimi.
stop tu hapa. Wewe zima hiyo kamera wewe.
Azima aje? Haizi zima.
Usijaribu kuzima.
Haizi zima.
Zima hiyo kamera.
Zima hiyo kamera. Hii maneno tuongee.
Haizi zima.
Sasa umetuletea watu wa
Yaani
Zima kamera.
kamera kwa nyumba.
wewe
Lazima waone, lazima waone.
Hii maneno wacha
pasta mzima.
Lazima waone.
Eh?
Sasa hii ni nini kweli Kim?
tutaongea.
Kim umeamua uniaibishe tu.
Come. Hapana, hapana.
Umeamua uniaibishe mpaka hapa mahali umefika.
Kwani
Lazima
huyu ako na
Wacha hii maneno.
kuexpose.
church yake?
Lazima kuexpose.
Kwani siku hizi mtu
Wacha hii maneno.
Huwa
anaamka anasema anafungua church
Huyu ako na kanisa yake,
hapana.
anafungua kwa hii
anatembeanga boma kwa boma akiombea watu.
Kanisa natembea ni kuwatembelea washirika.
Sasa hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani?
Eh?
Zima hiyo kamera.
Surely. Hii ni nini?
Wewe zima hiyo kamera.
Zima hiyo kamera.
Sasa mbona ukaleta watu wa nini wa media kwa nyumba?
Mbona
Nimewaleta kwa sababu
ona, wacha hii, mwache.
nilikuwa nimeona
Acha hii maneno tutaongea basi
Tutaongea.
hakuna
Hebu watupee
tukiwa watatu
Tutaongea baadaye, hapana.
simu zao.
kuongea.
ishia hapa.
Watupee simu zao.
Hapana, wacha tutaongea.
Mlete simu zenyu. Mlete simu.
Walete simu zao.
Mlete simu.
Hii si venye mnafikiria.
Sasa simu tena za nini?
Si venye mnafikiria.
Leta simu.
Mlete simu.
Simu za nini
Mlete simu.
Wacha.
tena?
Mlete simu.
Simu hivyo tu.
Mlete simu.
Simu za nini?
Mlete simu.
Mtupee simu tuachane na nyinyi.
Mtupe simu tuachane na nyinyi.
Hakuna, lakini
Simu za nini
Mtupe
simu
tena sasa?
simu.
zinafanya nini tena?
Mtupe simu.
Mtaona hatuendi nazo, hatuendi nazo.
Mtupe simu.
Mnataka kufanyia nini simu zetu?
Wewe tupe utaona.
Mtupe simu.
Hii maneno
Hata ukisikia
Kim, sasa hii ni mambo gani
Simu.
Kuomba. Pastor akona hadi bago ya Kenya.
Wewe zima hii kitu wewe, zima hii kitu.
Mlete simu. Hakuna kuzima.
Mbona sasa
Zima hiyo
Hakuna kuzima.
umeleta watu wa kamera huku?
Kaa chini hapo.
Kaa hapo chini. Kaa chini hapa pastor.
Zima zima zima.
Kaa hapa chini. Kaa hapo, kaeni chini.
Kaeni chini.
Mwache tuongee.
Tunaongea nini? Lazima turekod.
Eh.
Mzime hiyo.
Hakuna.
Sasa hii ni aibu
Hatuna kuwetu
Lazima
kweli,
Hii ni nini sasa?
turekodi.
hii ni aibu sasa.
Hakuna.
aibika juu
Hakuna.
Tuta
pastor anakuja kukuombea na hizi makunini vitu.
Hii ni maneno gani sasa?
Ah, tulikuwa tunaomba tu.
Ona pastor anaficha.
Hii ni maneno gani?
Pastor,
Unaficha nini?
Hapana,
unaficha nini pastor?
Unaficha evidence.
hizi ni aibu gani? Hapana, si hii vitu hazikukuwa hapa hivi.
Ikae hapo. Ah,
Sasa hata washirika wa hii kanisa wakiona hizi
Anakufanya hivi.
Oh, hii sasa hii ni maneno gani?
maneno na mna record, washirika
Si waone wajue
Hii ni maneno gani?
wote
pastor wao venye tabia
Ah,
watapotea.
zake. Waone wajue tabia za pastor wao.
hapana, hii ni maneno hapana, haistahili kuwa hivi. Eh, kijana, na nilikuwa nimekwambia huyu
Eh?
Pastor, tulikuwa
kijana wako
Hapana.
tunaomba tu, hakuna mambo
atakuletea aibu sana.
Hebu tuondolee hii
ingine.
Unaona aibu yenye huyu kijana analeta.
meza tukae hii side sisi wote, uwekelee huko vitu zako utaacha ukipanga.
Unaona vitu yenye huyu kijana amekuletea sasa.
Chukua.
Stay tuned guys, to sanitize simu.
Sasa hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani sasa?